Mapinduzi kuanzia ngazi ile ya wilaya mpaka ngazi ya shina. Nitambue uwepo Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kutoka wilaya ya Rufiji. Kipekee nitambue uwepo wa wagombea wote kwanza walioshiriki kwenye kura za maoni, kina Mzee Mondo na wengine, kina Mcheza, kina Mzee Mpunga na wengine wote. Lakini nitambue uwepo wa wagombea wenzangu Mzee Kichema kutoka kule Kibondo pamoja na Muhsini wa kata hii ya Kiegeani. CCM oye! Ndugu wananchi, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu alitupa nafasi leo, hatua na afya, tumeweza kukutana mahala hapa siku ya leo wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Mmeacha mambo yenu, mmeacha majukumu yenu, mmeacha ratiba zenu, mmediriki kuja kuhudhuria kikao hiki. Ndugu zanguni, mimi binafsi pamoja na Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana, asanteni sana, jipigeni makofi mengi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, sura hii iliyosimama mbele yenu sio sura ngeni, ni sura ambayo mmeizoea toka mwaka 2020. Wakati wote wa kipindi cha miaka 5 nimekuwa napita kwenu na kuja kwenu, aidha kwa kusikiliza kero au kutatua kero au kufanya vikao mbalimbali. Kwa hiyo siamini hapa Kiegeani leo hapa Utende kwamba kuna mtu hanifahamu, au yupo? Yupo ambaye hamfahamu Kipanga hapa? Kwa hiyo wote kimsingi mnanifahamu vizuri. Wema wangu mnaujua vizuri, utendaji wangu mnaujua vizuri, uadilifu wangu mnaujua vizuri, uaminifu wangu mnaujua vizuri. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, leo mimi ilikuwa sio wa kusimama hapa kuwaomba nyinyi chochote, sio? Lakini ni taratibu, ni hekima ya chama chetu. Inapoisha miaka 5 tunawajibika kurudi kwenu kuja kuwaeleza yepi ambayo mlitutuma tumeyafanya, lakini yepi mnataka kututuma tutakayoyafanya kipindi cha miaka 5 ijayo. Jipigeni makofi mengi tafadhali. Sasa leo muda si mzuri sana, si rafiki sana, sitaweza kuelezea yote tuliyoyafanya kipindi cha miaka 5, lakini wengi mnayaona au mmeyaona yale tuliyoyafanya kwa macho yenu ya dhati na ya wazi kabisa. Kwa hiyo mimi nitatoa tu kwa muhtasari mambo gani tuliyoyafanya, lakini hii naielezea ili muweze kutengeneza sababu ya tarehe 29 utakapotoka nyumbani kwako wewe, watoto wako na jamaa zako, rafiki zako, kwamba tutengeneze sababu kwa nini utoke tarehe 29 kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Haya yatakuwa kama sababu. Lakini vile vile kwa nini utoke tarehe 29 kwenda kumpigia kura Kipanga? Haya atakayoeleza itakuwa itakutengenezea sababu kwamba kwa nini wewe unatoka siku hiyo na kuacha majukumu mengine kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono Kipanga. Kipanga oye! Lakini haya yatakutengenezea sababu kwa nini utoke kwa ajili ya kwenda kumpigia kura diwani wetu mteule Muhsini ambaye kesha simama hapa ameshazungumza mengi. Itakutengenezea sababu pamoja na yale aliyoyataja yeye, lakini haya atakuwa ni nyongeza kwamba kwa nini utoke kwenda kumuunga mkono Muhsini. CCM oye! Lakini haya yatakutengenezea sababu kwa nini uache vyama vingine vitakavyokuja kwa ajili ya kuomba urais, kuomba ubunge na kuomba udiwani katika kata hii. Kwa nini uache vyama hivyo ukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi? Haya yatakuwa yamekutengenezea sababu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa wazee wangu, mimi nitaeleza kwa muhtasari na nitaeleza mambo yaliyofanywa kwenye kata hii tu kwa kipindi cha miaka 5, na nitagusia gusia vichache ambavyo tunakusudia kuvifanya katika miaka 5 ijayo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Jipigeni makofi mengi tafadhali. Sasa na dakika 15 Kwa sababu nimeitwa Kibaha kesho asubuhi saa 3 tuna kikao pale Kibaha. Kwa hiyo nitazungumza kwa muhtasari na msishangae. Kawaida yetu tukimaliza vikao huwaga tunacheza kwa muda wa nusu saa mpaka saa nzima, sio? Leo haitakuwa hivyo. Nikimaliza tu inabidi nikimbilie airport kwa sababu ndege yangu ni saa 11 na dakika 20. CCM oyee. Tutaanza kwanza ndugu zangu kwenye eneo la elimu. Maeneo mengine huko nimeelezea elimu kwa Mafia nzima. Lakini hapa Kiegeani leo nitaelezea elimu kwenye eneo la nini? La Kiegeani peke yake. Kiegeani tuna shule 4 za msingi. Uongo uongo? Nipigieni makofi. Mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, kila mtu aliziona shule zetu zote 4 zilikuwa na hali gani. Naongopa? Naongopa? Ilikuwa ukenda hapa Utende tulikuwa tunaijua shule yetu ya Utende ilivyokuwa. Ukenda Kiegeani tuliangalia shule yetu ya Kiegeani. Ukenda pale Kibaoni tuliona shule yetu ya Kibaoni. Ukenda Malimbani tulikuwa tumeijua au tuliona shule yetu ya Malimbani. Je, shule ya Malimbani, shule ya Utende ilivyokuwa mwaka 2020 ndio ilivyo sasa? Ndivyo ilivyo sasa? Wazee wangu, kuna kazi imefanyika kwenye shule zote 4. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Shule yetu ya Utende, shule yetu ya Utende zilikuja na zikafanya kazi ya kujenga madarasa, matundu ya vyoo na ukarabati. Jumla ya shilingi milioni 101 zimetumika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kiegeani milioni 66 zimetumika kwa ajili ya kukarabati pamoja na kujenga miundombinu katika shule ya Kiegeani. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kibaoni, niseme nisiseme?
Amsha, amsha chama la wana.
Niseme nisiseme? Shughuli kubwa inakwenda kubadilisha Kibaoni. Kuna kazi tulifanya pale kidogo ya madarasa mawili, lakini naomba niwape taarifa leo kwamba pale Kibaoni kuna jumla ya shilingi milioni 160. Makofi mengi kwa Kibaoni. Tunakwenda kuibadilisha kabisa ile shule ya Kibaoni na kuwa shule ya mfano na shule ya kipekee katika kata hii ya Kiegeani. Milioni 160 zinakwenda kufanya kazi ya madarasa, matundu ya vyoo, tutajenga pale na nyumba moja ya mwalimu maridadi kabisa ili kuhakikisha kwamba Kibaoni imekaa sawa sawa. Kibaoni oye! Lakini Malimbani nako tumetumia zaidi ya milioni 66 kwa ajili ya kukarabati, kujenga miundombinu pale Malimbani na kubadilisha kabisa shule ya Malimbani. Malimbani oye! Niseme nisiseme?
Ama kweli Tanzania inapendeza.
Sawa sawa. CCM oye! Niseme nisiseme? Ukenda leo kwenye kata yetu ya Kiegeani, shule pekee tunayoitegemea ya sekondari ni shule ya Kitomondo, sio? Lakini kutoka Utende kwenda Kitomondo watoto wetu hawawezi kutembea umbali huu. Kutoka Maruhubi watoto wetu kutembea umbali huo. Hata kutoka Kiegeani penyewe hawawezi kutembea umbali huo. CCM oye! Sasa mnataka shule hamtaki? Shule inapatikanika kutoka Chama cha Mapinduzi. Shule itapatikanika kutokana na juhudi za mbunge wenu Kipanga na diwani wenu nani? Musi. Niseme nisiseme? Tunahitaji kiwanja. Deni tunaloliacha kwenu ni la nini? Kwa hiyo ndani ya miezi hii miwili, huu mwezi wa 9 na mwezi wa ngapi? Wa 10. Ndugu zanguni, mtafute kiwanja. Sisi tunataka kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 11 tunakuja kukabidhiwa kiwanja kwa ajili ya kujenga shule teule kwa ajili ya watoto wa Kiegeani peke yake. CCM oyee! Kwa hiyo jukumu hilo tunaliacha, jukumu hilo tunaliacha wapi? Pale Dongo pale. Na asili ya hapa Kiegeani na asili ya Dongo, sio? Wazazi wangu mimi wametoka hapa Kilisini, sio? Lakini wameenda kuishi wapi? Dongo. Sawa? Wakati tunatafuta eneo kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, tunajenga kituo cha afya kingine katika tarafa hii, sawa? Kinajengwa wapi? Dongo, barabara hii ya kutokea Malimbani.
Tumetoa sisi shamba letu la ukoo, shamba letu la familia, kinajengwa kituo cha nini? Cha afya kwa masilahi ya watu wa Mafia wote. Inajengwa shule ya amali, inajengwa wapi? Dongo. Tumetoa shamba letu kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa shule. Zaidi ya ekari 50 tumetoa kwa ajili ya shughuli hizo za nini? Za kijamii. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutoe hii, itakuwa ni sadaka tijaria. Sisi moyo. Kwa hiyo tutoe eneo kwa kuhakikisha kwamba tunajenga shule yetu ya sekondari ya wapi? Ya Kiegeani. Hii ndugu zanguni, tukiijenga shule ya Kiegeani Mafia, tutakuwa tumejenga shule mpya. Shule mpya kabisa ambazo zilikuwa hazipo. Katika kipindi kifupi hiki tutakuwa tumejenga shule 7. Shule ngapi? 7. Tunazihesabu sawa? Wakati tunaingia madarakani 2020 tulikuwa na shule katika kata zetu 6. Kata yetu ya Jibondo ilikuwa haina shule na kata ya Ndagoni ilikuwa haina shule. Naomba leo niwape taarifa. Kata ya Jibondo kuna shule, watoto wa Jibondo hawavuki tena kwenda Micheni wala Kitomondo wala Kilindoni. Wanasoma kule kule wapi? Jibondo. Tena shule safi na mabweni na mabwalo na kila kitu. Sisi moyo. Kwa hiyo Jibondo ina shule na Ndagoni ina shule. Tumejenga shule nyingine kwenye kata ya Kilindoni, sina kwa shule ya 3. Tunajenga shule nyingine Dongo, shule ya ngapi? Ya 4, sio? Tunajenga shule nyingine Kirongwe, si shule ya 5, sio? Tunajenga shule nyingine Kanga, ni shule ya ngapi? Ya 6, sio? Tunajenga shule nyingine hapa katika kata ya Kiegeani, shule ya ngapi? Ya 7. Ndani ya miaka 60 toka tupate uhuru tulikuta shule 6. Sawa, ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Kipanga na Dr. Samia tunajenga shule ngapi? 7. Sisi moyo. Uongo uongo? Tutaacha kumchagua Kipanga kwa sababu maneno ya watu. Sisi moyo. Lakini sambamba na hilo, wazee wangu, kwenye eneo hilo la elimu tulikuta sisi hakuna chuo cha VETA. Naomba niwape taarifa wazazi walezi wa vijana wetu, tayari chuo chetu cha VETA pale Ndagoni kimekamilika toka mwaka juzi 2023. Mwaka jana mwezi wa pili tumekifungua. Vijana wetu sasa wanapata utaaluma yao, wanapata ujuzi wao hapa hapa Mafia. Kuna fani ya utalii, tuwapeleke vijana kusomea utalii. Kuna fani ya udereva, tuwapeleke vijana kusomea udereva. Kuna fani ya ukatibu muhtasi, tuwapeleke vijana kusomea ukatibu muhtasi. Kuna fani ya mapambo na urembo, tuwapeleke kusomea mapambo na urembo kwenye chuo chetu cha nini? Cha VETA kilichopo pale Ndagoni. CCM oye! CCM oye! Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme?